Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Muda mfupi kutoka hivi sasa Diamond Platnumz tayari amekwisha tangaza kutokea jana kwamba leo hii saa 4 ataachia video yake ya IYO ambayo kiukweli inaonekana kwamba itakuwa ni ngoma ya kutikisa sana kwa sababu ya midundo yake, lakini pia vile vile ukifuatilia kwamba mtu mzima Diamond Platnumz katika video amekuwa ni mtu ambaye anafanya unyama mwingi, lakini pia vile vile naweza nikasema katika video hii ametangaza kwamba kuna mambo makubwa na mazito ambayo watu walikuwa hawayatambui au walikuwa hawayatarajii, basi watarajie kuweza kuyaona. Lakini pia vile vile anakwambia video hii itakuwa ni international zaidi kwa sababu tunatambua kazi zake ameamua sasa kuweza kuzifanya ki international pia vile vile, kwa sababu amekuwa akiingia katika category mbalimbali na anaamini kabisa kwamba katika kazi ambayo anaifanya hivi sasa basi ni lazima iweze kumzalia matunda, na matunda mojawapo ni kama vile kuweza kuwania tuzo mbalimbali, lakini bila shaka hata kuweza kushinda tuzo hizo. Lakini leo hii naweza nikasema Diamond Platnumz amekwisha tangaza siku ya kuweza kuachia unyama. Hebu tazama baadhi ya picha ambazo zinatembea na tayari ambazo amekwisha kuzivujisha yeye mwenyewe, ambazo inaonekana moja kwa moja ziliweza kupigwa wakati akifanya shot ya video hiyo. Na mimi naweza nikasema moja kwa moja ni bonge moja la video kwa sababu namtambua Simba hajawahi kuwa na kazi mbovu hata siku moja, na katika hili pia naamini kwamba leo hii ataenda kuwatoa kimasomaso wale wote ambao walikuwa wakizungumzia ngoma ya IYO na kusema kwamba mbona neno IYO lenyewe limeweza kutajwa zaidi ya mara 50. Sasa hapa naweza nikasema Diamond Platnumz ameweza kufanya muziki mzuri, lakini pia vile vile ameweza kufanya kazi zake kwa weredi sana. Leo hii anaachia video ya chupa ambalo aliweza kuachia na aliweza kutikisa, na mpaka hivi sasa tunavyozungumza nchini Marekani bado linaendelea kupigwa katika sehemu mbalimbali na hata katika zile TV za matangazo za barabarani bado ngoma hiyo imeendelea kutrend na kuonesha ni kwa namna gani nguri wa muziki wa Bongo Flava anaendelea kuchukua muda wake na huko kwa wenzetu. Kiukweli naweza nikasema ni hatua kubwa ambayo ameendelea kuifanya Simba, na hatimaye sasa mambo yote yanakwenda vyema kama vile ambavyo ilikuwa ikitarajiwa. Moja kwa moja unaweza ukaacha maoni yako. Je, unahisi chupa la leo nini ambacho cha ziada kitakuwepo katika ngoma hiyo ya Diamond Platnumz hatari kabisa? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado hujawa mwanafamilia unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na umebaki nasi. Asante sana.